Hizi hapa ndo dalili tano ukiwa nazo mwanaume zinaashiria kwamba upo njiani katika kupoteza nguvu zako za kiume. Inawezekana hauna changamoto yote ya upungufu wa nguvu za kiume, lakini kama utakuwa na dalili hizi, basi wewe upo hatarini kupoteza nguvu zako za kiume. Dalili ya kwanza tunasema ni ugumu katika kusimamisha uume wako. Ikiwa katika kusimamisha uume wako ni lazima uvute hisia za mbali sana, uko na mwenzi wako, badala ya kusimamisha kutokana na hisia ulizonazo unaanza kuvuta fikra za mbali, basi hii inaashiria kwamba wewe uko njiani ama uko hatarini katika kuwa na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Lakini dalili ya pili ni kutegemea booster ili kuweza kuperform tendo la ndoa uzuri. Ikiwa ili ushiriki tendo la ndoa uzuri lazima utumie kama mkongo au ujipige spray au utumie booster yoyote ile kama ya kula ili uweze kuperform tendo la ndoa, basi ujue wewe upo njiani ama upo hatarini katika kupoteza nguvu zako za kiume, kwa sababu ni lazima utumie kitu ambacho kitakuboost ndipo uweze kuperform tendo la ndoa inavyotakiwa. Lakini jambo la tatu ni kupoteza hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Inawezekana upo katika mahusiano na inawezekana ikawa pengine huyo mtu wako unakaa naye chumba kimoja, lakini unagonga siku tatu, siku nne, wiki haushiriki tendo, basi ujue kwamba wewe upo hatarini katika kupoteza nguvu zako za kiume, kwa sababu kwa mwanaume ambaye yuko rijali, yuko uzuri, basi kwa mwezi anatakiwa ashiriki tendo takriban mara 72. So ikiwa wewe upo karibu na mwenzi wako lakini wiki nzima umemgusa mara moja au mara mbili, basi ujue kwamba upo hatarini katika kupata changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Lakini jambo la tatu, kuongezeka kwa kiwango cha sukari pamoja na presha yako kuwa juu. Ikiwa presha yako iko juu, sukari yako iko juu, haijalishi wewe una perform uzuri kiasi gani, basi ujue kwamba uko njiani katika kupoteza nguvu zako za kiume. Ni lazima urekebishe mzunguko wako wa damu, aidha kama ni sukari uhakikishe iko balanced, lakini pia kama ni pressure iko well balanced. Hapo ndipo utakuwa uzuri na hautoweza kukumbwa na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Lakini jambo jingine ambalo ni la mwisho, ikiwa uko na stress kupindukia, haijalishi uko uzuri kiasi gani, kama utakuwa na stress kupindukia, msongo wa mawazo, basi lazima ujue kwamba wewe unakwenda kupoteza performance yako ya tendo. Haijalishi stress za aina gani, aidha ni stress za mahusiano au ni stress za kazi, basi hizo zote zinakwenda kuathiri performance yako ya tendo. By the way, ikiwa unahitaji ushauri au matibabu, unaweza kunicheki ili niweze kupatia mwongozo hatua kwa hatua namna gani unaweza kuondokana na changamoto yako. Ondoa chanzo, kutibu tatizo lako.